Asante DJ.
Wow, Emuria Kolie, Mulembe, Muli balamu, Echamuge. Hey, nyinyi ni wa Kenya kamili. Najua mimi sasa ni mama ya county. First born ni Muteso, second born ni Mubukusu, third born ni Munyala, fourth born Musamia. Niko na mimba ya Marachi, nabeba Kenya nzima. Mumeona Papa wa Roma? Simuona nikijisikia nikitembea Hebu nione mkono ya Papa ya Roma ya tuta. Mumeona ndugu yangu Farouk Kibet? Unajua ukiona Farouk Kibet umeona rais. Hebu nione mkono ya rais na Farouk. My sister Mary, I love you very much. Mimi niko proud of you kwa sababu mnajua kujipanga. Mheshimiwa Wakuu, kindly just come a little. Najua that is my brother, I have to respect. Huyu si ndio msemaji wenu? Nyinyi wenyewe mumechagua. Na msemaji wenu saa zile tunagawa vitu, lazima msemaji akue kwa table. Akigawa akiangusha wapi? Kila mahali. Sasa wakianza kugawa na wewe ndio spokesman. Kumbuka kwamba ulizaako Mbukusu, ulizaako Msamia, ukazaako Mteso, ukazaa kabila yote. Na unaanzia huku juu ukiteremka mpaka Osieko. Kwa hivyo I'm so proud of you, congratulations. Mwenye wivu afanye nini? Kwa sababu mambo iliisha. Mimi nataka kusema hivi. Wametangaza juzi kwamba kuna jeshi, ma KDF soja wametangaza kwamba kuna recruitment. Si mmesikia? Kuna matapeli wanaambia hawa watoto wetu ambao ni jobless kwamba ukitaka nikupe kazi leta 300,000. Wengine wameomba 100,000. Mama mboga ameenda kuuza shamba ati kwa sababu anataka kufanya nini? Kununua. Musilipe pesa yoyote, au ni matapeli au ni wezi, musikubali kutapeliwa. Mumenisikia vizuri? Cha pili, mtu alisema kwamba ati Rais Ruto akisimama hata na mbuzi ama ilikuwa kondoo, ati akisimama ati hiyo kondoo itashinda rais. Si hiyo wanasema wenyewe hao wapinzani ndio kondoo. Na kondoo itashinda nani? Kondoo inaweza shinda nani? Sisi tunasema mtu anafanya kazi mzuri apewe, afanye nini? Aendelee. Na mimi ninasema kwa sababu mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Alisema tusaidie mwenzetu, Kenya ingechomeka. Saa hii hatungekuwa na maboma, mungekuwa mnaishi sijui kwa msituni. Msiwahi taka kuishi kama Wasomali na South Sudan na mahali pengine kule Wakongolisi. Hawaishi kwa nyumba, hawakuli, hawalali, maisha yao ni ya kubahatisha. Mnataka maisha kama hiyo? Kwa hivyo tunasema Baba na Ruto wafanye nini? Waendelee, si ndio? Na hapa Busia nasema tusiwe na ukabila. Mimi ukiona mimi ni mjukuu wa Wateso, tata na Katikoko wakuzaa baba. Sasa mimi wakisengenya Mteso nasema shut up. Wakisengenya Mluya nasema shut up. Wakisengenya Mkikuyu nasema shut up. Kwa sababu ukienda hapa Malaba, Wakikuyu wako, Wasomali wako kila mahali. Hapa Wabukusu wamejaa. Nikipita hivi juzi nikitembea tembea nasikia watu wanaongea Kibukusu, nauliza my coordinator, kwani tumepita boundary ya Busia tuko Bungoma? Ananiambia hapana, hata bado Bungoma ni huko. Kwa hivyo ukabila hapana. Mtu mwenye ana preach ukabila ambia yeye ashindwe. Na nataka kushukuru sana Rais wetu Ruto. Ameleta maendeleo mingi, hata nikianza kuhesabu saa hii nitaharibia Papa na Farouk time because wanaenda kuchangia mama mboga wengine pia pesa. Mimi nimekuja kuwapiga jack na kabla sijawapiga jack, Mimi bado mdogo, nyinyi ndio mlinizaa, si kuandika barua munizae. Hebu nione wenye watanipa two term. Mwa. Kwa hivyo nitawapatia 150,000.
Huyu mama kipepeo. Ni kipepeo si kipepeo? Ni mjukuu ya Wateso. Huyu vile anakaa ni Mteso. Hii maneno mzuri ya Wakenya yeye ndio mnamfunza. Aendelee ama asiendelee? Mtampigia kura yeye? Anaunganisha Wakenya. Wapi nione mkono ya huyu mama hapa nyumbani?
Mwa.
Asante sana.